Kama unataka iPhone yako ilete jina lako kama hivi hapa chini, hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya kwenye simu yako. Lakini pia kama una rekodi voice over kama hivi, alafu pembeni kuna kelele hutaki zisikike, iende sauti yako tu. Hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya katika simu yako. Let's do this. Make sure umeshare video, umesave na kufollow account kwa tech kama hivi. Shusha control center, nenda hii sehemu, nenda kwenye new focus, nenda kwenye custom, andika jina lako hapo. Usifanye unaitwa Mwamtumu. Unaweza kitu tunachotaka mbele kama hivyo TV. Una next, una choose rangi unayotaka, una customize. Baadaye una choose, unachagua wallpaper unaoitaka hapo, unaweka hii hapo, inakuwa iko tayari. Ukirudi unashusha tu control center yako, unabonyeza, unamkuta Mwamtumu huyo hapo, unamweka. Ukibaka ukaizima simu yako, Mwamtumu yule pale chini, unaona, simple like that. Kama uko sehemu kuna kelele kama hivi, watu wanakuwa wanaongea, alafu unamtumia mtu voice over, hutaki hizo kelele zao zisikike, unachotakiwa kufanya, shusha control center, njoo hapa, weka voice isolation, alafu ukishaweka hapo sauti za pembeni zinakuwa hazisikiki, unaweza kuendelea kurekodi audio yako bila kuchukua sauti za mazingira ambayo upo. Kwa hapo ukiituma itaenda sauti yako tu bila kelele zao kama hivi. Kama uko sehemu kuna kelele kama hivi, watu wanakuwa wanaongea, alafu unamtumia mtu voice over, hutaki hizo kelele zao zisikike, unachotakiwa kufanya, shusha control center, njoo hapa, weka voice isolation, alafu ukishaweka hapo sauti za pembeni zinakuwa hazisikiki, unaweza kuendelea kurekodi audio yako bila kuchukua sauti za mazingira ambayo upo. Kwa hapo ukiituma itaenda sauti yako tu bila kelele zao kama hivi.